Habari zenu wapendwa. Karibuni kwenye Kisima cha Hadithi, mahali pa kusisimua ambapo tunachimbua hadithi za kuvutia kutoka sehemu mbalimbali duniani. Leo tunakuja na hadithi za kusisimua kutoka eneo tatanishi la Pembetatu ya Bamuder. Tayari kufahamu siri za eneo hili lisilo la kawaida? Basi twende pamoja. Ili kuendelea kupata hadithi za kuvutia kutoka kwenye Kisima cha Hadithi, tafadhali jiunge na kituo chetu kwa kubofya kitufe cha kujiunga hapo chini, subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata taarifa za video zetu mpya. Ni rahisi na bure kabisa. Bonyeza kitufe cha kujiunga sasa. Kama unafurahia hadithi hizi za kusisimua kutoka Kisima cha Hadithi, tafadhali tuonyeshe upendo wako kwa kubofya kitufe cha like kama chini ya video hii. Kupenda video itatusaidia kuendelea kuandaa hadithi zaidi na kuzileta kwako. Asante kwa msaada wako. Tunapenda kusikia maoni yako. Je, unapenda hadithi hizi kutoka Kisima cha Hadithi? Je, una hadithi yako ya kutisha au maoni kuhusu Pembetatu ya Bamuder? Tafadhali acha maoni yako hapa chini. Tutafurahi kusoma na kujibu kila maoni yenu. Usisite kushiriki video hii na marafiki na familia yako. Kwa kubofya kitufe cha kushiriki share, unaweza kugawana hadithi hii ya kusisimua na wengine. Kwa kufanya hivyo, utatusaidia kueneza hadithi hizi na kuwaleta pamoja wapenzi wengine wa hadithi za Kisima cha Hadithi. Katika video hii tutafuatilia hadithi za kutisha kutoka eneo lisilo la kawaida, Pembetatu ya Bamuder. Tutaangalia visa vya ajabu na siri zilizoficha eneo hilo hatari la baharini. Tayari kujifunza na kuchunguza hadithi hizi za kusisimua? Twende sasa. Asante kwa kujiunga nasi kwenye Kisima cha Hadithi. Kumbuka kujiunga, kama kuacha maoni na kushiriki video hii. Tutaendelea kuandaa hadithi za kusisimua kutoka kote duniani. Karibuni kwenye ulimwengu wa hadithi za Kisima cha Hadithi. Twende pamoja. Kwa heri kwa sasa. Kwenye bahari kubwa ya Hindi, kuna eneo maarufu sana ambalo limejulikana kwa muda mrefu kama Pembetatu ya Bamuder. Eneo hili limejenga sifa mbaya kwa sababu ya visa vya ajabu na matukio ya kutisha ambayo yamejiri hapo kwa miongo kadhaa. Tukio hili la kutatanisha limekuwa likiwatisha wavuvi, wavumbuzi na wasafiri wote wanaopitia eneo hilo la hatari. Hadithi ya kwanza ya kutisha kutoka kwa eneo hilo inahusiana na kundi la wavuvi waliopotea baharini. Wavuvi hao walisafiri kupitia eneo la Pembetatu ya Bamuder katika siku ya dhoruba kali. Walitoweka ghafla na hawajulikani waliko mpaka leo. Hakuna ushahidi uliopatikana, meli yao na wavuvi wote walitoweka tu katika maji ya giza ya bahari. Jamaa zao wamebakia na huzuni na maswali yasiyojibiwa. Tukio lingine la kutisha linahusiana na meli ya mizigo iliyopotea. Meli hiyo ilikuwa ikisafiri kupitia eneo la Pembetatu ya Bamuder ikiwa na mizigo ya thamani isiyojulikana. Ilikuwa na wafanyakazi wengi na marubani mahiri. Lakini meli hiyo haikufika kwenye bandari ya marudio. Taarifa za mwisho zilikuwa mawasiliano ya radi yaliyoripoti mawimbi makubwa na ghafla, sauti zote zilinyamazishwa na hakuna mtu aliyejulikana alipoishia meli hiyo. Kuna hadithi nyingi za jahazi ndogo zilizopotea katika eneo hilo la Pembetatu ya Bamuder. Wavumbuzi wachache walijaribu kufuatilia nyayo za tukio hilo la kutatanisha. Walitumia teknolojia ya hali ya juu na vyombo vya kisasa vya kugundua, lakini hawakupata majibu yoyote ya kuridhisha. Ishara zote zilipotea ghafla na uchunguzi wote ulikwama. Eneo hilo likawa kama shimo jeusi la bahari. Watu walianza kuamini kuwa Pembetatu ya Bamuder ilikuwa na nguvu za kichawi zinazovuta na kufuta maisha ya watu. Kulikuwa na hadithi za miungu wa bahari wakiongoza eneo hilo, wakipiga kelele kwa hasira kila mtu anayethubutu kuvamia eneo lao. Wengi waliogopa kutembea karibu na eneo hilo, wakiamini kuwa roho za watu waliopotea zilikuwa zikiranda kwenye maji ya bahari ya Hindi.
Hadi leo, Pembetatu ya Bamuder inaendelea kuwa kitendawili kikubwa. Wavuvi, wasafiri na watafiti wanaendelea kuwa macho wanapokaribia eneo hilo. Hata hivyo, watu wenye roho ya uchunguzi na ujasiri bado wanaendelea na jitihada zao za kutafuta majibu. Wakati mwingine katika giza la usiku, sauti zinapopita juu ya bahari, hadithi za eneo hilo zinakuwa hai tena, zikitoa wito kwa wale wenye hamu ya kujua siri za Pembetatu ya Bamuder. Ninapotuamia hadithi hii, tunakumbushwa kuwa bahari ni mpana na mkubwa, na kwamba bado kuna mengi tunayoyajua. Kwa hivyo, acha tuheshimu nguvu za asili na kuelewa kuwa kuna mafumbo ambayo yatabaki kuwa siri milele.